Kwenye lile sanduku la agano linaitwa sanduku la ushuhuda. Sanduku la ushuhuda kwa nini? Mojawapo ya vitu ambavyo Musa aliviandika ni pamoja na uumbaji. Unaweza ukajiuliza habari za uumbaji nani aliziona? Wakati Adam mwenyewe ndo anaumbwa. Hata wakati amelala alafu akatolewa ubavu wake na akaumbwa mwanamke, hakuna mtu aliyeona. Na tofauti kati ya Adam na Musa ni zaidi ya miaka 2000. It means kwamba kizazi chote hawa kina Ibrahimu hawajui habari za kutolewa kuanzia Adam mwenyewe ajui kama alivolaza ubavu ulitolewa akaumbwa mwanamke, ajui matukio yaliyotokea kwenye bustani, ajui chochote kuhusu jua liliumbwaje, hawajui wote, hawajui kina Ibrahimu, kuanzia Adam mwenyewe. Narudia tena yeye ameumbwa akakuta kuna jua, lakini hajui liliumbwa siku ya ngapi. Mungu aliificha hii siri, akaja kumpa nani? Musa. Na kwa sababu Mungu alimpenda sana Musa, na ndio maana akawa mwanadamu pekee ambaye amezikwa na Mungu mwenyewe. Yaani msiba wa Musa au mazishi ya Musa yaliratibiwa na Mungu mwenyewe.